Moja ya stori tulizonazo leo ni stori inayomhusu Mr. Pimbi. Pimbi bana, katika wiki hii amefanya press yake na waandishi wa habari, ila kuna moja ya maneno aliyoweza kuyaongea. Sasa haya maneno aliyokuwa ameyaongea Mr. Pimbi naona kama hayajajitosheleza kwenye mizani, baada ya Pimbi kusema hakuna msanii anayetuwakilisha kimataifa kama Harmonize. Hii ni moja ya kitu ambayo binafsi naona kama haijakaa kwenye usawa. Pimbi aliendelea kumbeza Diamondplutnumz kwa show zake alizozifanya East Africa, akidai show hizo sio show kubwa. Sasa nimekuwekea hapa usikilize kile alichokuwa amekiongea Mr. Pimbi, kisha na wewe utashusha komenti yako kwa hiki alichoweza kukiongea Mr. Pimbi, Vitu kama hivyo. Pimbi yeye anavyodai kuwa hakuna msanii ambaye anatuwakilisha kimataifa kama Harmonize. Pia Harmonize ndio msanii mkubwa peke yake kutokea Tanzania. Hao ni moja ya maneno aliyokuwa ameongea Mr. Pimbi. Hebu msikilize zaidi huyo hapa.
Nani ataniambia the best song zaidi ya Single Again hapa? Nani ataniambia zaidi ya Single Again? Hii miaka miwili hakuna wimbo unaosogelea kwa Single Again. Umetrend nchi za Ulaya huko, Asia, mabara ya Asia na Ulaya na Amerika, ni Single Again imetrend zaidi ya nyimbo zote. Kwa haya yote ni mapinduzi. Ndugu yenu Asake wa Tandale leo ana mwaka wa pili, kafanya show moja tu, afanya show ya Canada, nayo alikula za uso. Ukitoa hapo hana show nyingine yoyote aliyofanya zaidi ya kujipeleka huko Dubai na kwenda Rwanda na Uganda. Na huko Rwanda na Uganda, hizi ni East Africa. Sisi hatusemi international show. So Harmonize ndio msanii pekee ambaye kwa sasa anawakilisha mziki wetu wa Bongo Flava na anaipeperusha bendera ya Bongo Flava kimataifa, na hatuna mkombozi.